Vipi?
Mambo poa kaka.
Kama kawa?
Kama kawaida shwari.
E bwana, kwa majina yako kwa faida ya mtazamaji unaitwa nani?
Mimi naitwa Hans Deli Simba. Ni shabiki wa Simba na mwanachama pia.
Okay, tumetoka kushuhudia juzi mechi ambayo imecheza Simba. Kwako wewe unafurahishwa na matokeo haya ya Simba ambayo tumetoka kushuhudia? Hiki ni kikosi ambacho kinanolewa na kocha Fadlu Davids ambaye amekuwa akifanya poa sana katika swala zima la kuwanoa vijana wekundu wa Msimbazi, ukiachilia mbali kina wachezaji kama kina Ateba, Mukwala, kina Kibu Dennis pamoja na magolikipa wa timu ya wekundu wa Msimbazi. Kwako hili wewe unalizungumziaje?
Kikosi chetu sisi matokeo tuliyopata mechi ya mwisho iliyopita ni matokeo mazuri, na ukiangalia mwalimu wetu alijitahidi kufanya rotation kwa baadhi ya wachezaji ili kuweza kufanya wachezaji wote wawe kwenye ile momentum, game momentum tunasema, waweze kucheza, na kiukweli walitupa kitu kizuri. Tulienjoy mashabiki kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji tulikuwa tunaona walikuwa wanakaa mechi zaidi ya tano sita wachezi, lakini unakuta kwa rotation iliyofanyika juzi wachezaji kila mmoja kapambana, wamejituma, hatimaye tumeweza kupata pointi 3 na katika uwanja mgumu naweza nikasema, kwa sababu kabla ya hapo yalishazungumzwa mengi sana kuelekea mchezo dhidi ya Coast, lakini tunamshukuru Mungu kwa wachezaji wetu, rotation iliyofanyika, benchi la ufundi walifanya kazi nzuri, tukaweza kuibuka na matokeo tukapata pointi 3.
E bwana, tarehe 8 unakwenda kucheza na watani zako Da Young Africans. Wamekuwa na kikosi bora au na mwendelezo bora wa ushindi ambao wakiupata katika viwanja mbalimbali katika michezo ambayo imepangiwa katika fixture nzima ya ligi kuu Tanzania bara. Unahisi ukikutana na Yanga kwa ubora, top quality players zao ambao wako nao, kwako wewe tarehe 8 unaweza kweli ukatoboa? Ukiangalia kiwango cha Aziz Ki, kiwango cha mabeki, center forward, ma forward, magolikipa wako vizuri sana kuliko wewe. Sasa unahisi nini ambacho kitaweza kukupa confidence wewe kuchukua ushindi mbele ya wanajangwani?
Kiukweli matokeo ya mechi ya dabi huwa hayatabiriki, japo mara kadha kadha hawa Yanga ndugu zetu wamekuwa wakitusumbua.
Ukweli unajulikana bwana.
Wamekuwa wakitusumbua. Ni kweli ukweli unajulikana, lakini kusema kweli kikosi chetu kimebadilika sana. Tumefanya maboresho ya kikosi chetu msimu huu tangu umeanza, tumeweka maingizo mapya. Wachezaji wetu ni vijana, wana kasi, wana energy ya kupambana, na hakika Mungu atujalie tu tarehe 8 hiyo tusiamke wachezaji wetu wakawa baadhi wanakosekana, wote wawe fiti, na hakika tutaenda kufanya kazi nzuri na tutaleta furaha Msimbazi.
Tukimzungumzia Mukwala, Ateba, Jean Charles Ahoua, bwana Mavambo, hawa ni wachezaji ambao ni wapya katika ligi kuu Tanzania bara ambao ni wachezaji wa kigeni asilimia kubwa. Unahisi kwako ni mchezaji gani ambaye anafanya poa sana unahitaji wewe kocha Fadlu Davids kama kocha mkuu wa klabu ya Simba awapange wachezaji hao kama first 11 ndani ya kikosi cha Simba, ukitazamia ukiachilia mbali bwana Zimbwe Junior amekuwa ni mkongwe sana katika swala zima la kuperform katika klabu kwa muda mrefu sana kuliko wachezaji karibia wachezaji wote ndani ya kikosi cha Simba. Kwako ni mchezaji upi ambaye unahisi anatakiwa aanze kama first 11 ya kikosi ambacho anakwenda kukipanga kocha Fadlu Davids?
Swala la mchezaji kuanza siku husika ya game ni kutokana na maandalizi ambayo mwalimu ameyaona kwenye uwanja wa mazoezi. Mchezaji gani yuko fiti kwa muda gani? Mwalimu ndo anaona kule mazoezini kwamba mchezaji huyu kwa jinsi ambavyo trend yake ya mazoezini, anavyo perform mazoezini, anapaswa kuanza kwenye mchezo huu. Mwalimu ndo anaangalia kwamba mchezaji fulani yuko fiti kwa muda gani na anapaswa kucheza kwa muda gani.
E bwana, mashabiki wa Yanga wamesema kwamba mchezaji Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye ni wa kawaida sana na ni namba 10 wenu ambao mnamtegemea katika formation nzima ya kocha ambayo amepanga wachezaji wake. Ni namba 10 wenu ambaye mnamtegemea sana. Nimetoka kufanya interview juzi na mashabiki wa Yanga, wamesema kwamba Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa kawaida. Yaani tena walikuwa wanasema kwa confidence kabisa ni mchezaji wa kawaida sana na watanufaika naye sana. Kuna yeye walimtaja pamoja na Chasambi, wakamtaja pia na Zimbwe Junior. Au huu ni utani au ni ukweli? Haya maneno ni yana utani au yana ukweli ndani yake?
Unajua mashabiki wengi wa Bongo tunapenda sana mchezaji akija awe na udambwi udambwi, tunasema awe na mambo mengi sana, lakini ukimwangalia mchezaji kama Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye hana hivyo vitu, hana udambwi udambwi, ila yeye anakupa numbers, anakupa assist, anakupa goals. Yaani yeye anaonekana kwenye matukio muhimu. Na ukiangalia wenzetu wanajivunia Aziz Ki, Aziz Ki atakupa chenga, atakupa tobo, lakini sisi mwisho wa siku tunachokiangalia mchezaji ametufanyia nini? Mchezaji anatupa numbers, anatupa assist, anatupa magoli.
Sisi tunaridhika naye tukiwa kama mashabiki wa Simba na Msimbazi, tunaridhika naye kwa sababu namba ziko pale zinaongea. Umeona? Kwa hiyo sisi hatuwezi tukasema kwamba wenyewe wanamuona wa kawaida basi sisi tuende kinyonge. Hapana, huyo huyo wa kawaida wanayemuona wa